Leo katika Stori Cheche.
Sukari hapa. Na hii ya sukari naomba niiweke vizuri, ni kuanzia nyuma ya makochi kwenda huko. Huwezi kumbusu mheshimiwa, unajitambulisha kama sukari serikali. Kwa hiyo jamani, kipotosha. Ndio huko baba, shika kikombe. Hakina kitu ila sanaa. Unajua wasanii wanahangaikaga kuna muda kama ni chai ikiwamwagikia stejini. Shika hapo ndugu yangu, nisubiri kwanza. Sasa hivi naomba nitapokuwa nikisema sukari hapa naitenga kwa sababu nilipata nafasi ya kuperform jeshini. Nilitumia usemi huu huu. Kwamba sukari hapa baada ya show wanakuja. Njoo kipotosha. Nikuoneshe wanavyosemaga wanajeshi. Sukari. Ndio unaitwa Eliud Sukari. Hapana baba, nafikiri naitwa, wananiita. Wakina nani? Ni watu tu. Kwa hiyo wewe unavyosema wewe ni sukari au sio? Baba, nafikiri mimi ni sukari baba. Na wanajeshi, yani kadri anavyokuuliza ulichosema ndio kosa lenyewe. Tunajua Mheshimiwa Rais anajenga hizi barabara za mwendo kasi, si ndio? Ukipita njia zote ni chafu, lakini ile ya Lugalo wanajenga kwa nidhamu. Sijui wakijenga wanapiga deki. Hakuna hata msongamano, wala huwezi kuikuta foleni pale. Na sielewi ni nani aliwaambia Wachina kwamba hawa wanapiga. Wewe unanisubiri au nifanye kazi?
Yeah. Yeah, ndugu yangu Valentine, je, uliletewa chochote?
Hapana, kwa kweli nilikuwa tu ziligongana na mfungo. Nilikuwa niko kwenye maombi.
Yes, tuwashukuru wachekeshaji wachache ambao wako wazi na mahusiano yao. Wa kwanza ni Kiredio.
Yeah, kweli.
Yeah, Kiredio yeye mapenzi yake yako wazi muda wote. Jack 8 yuko na mzungu.
Yeah. Umegusa wazungu.
Yeah. Mtu wa pili ameachwa, alikuwa anatembea na mzungu anaitwa Black.
Mr. Black, ni kweli kulikuwa na wimbi kama neema imeshuka makomediani kupata wazungu. Jamani, angalia na jina la mzungu. Mzungu anaitwa Enea. Yule mzungu wa Black tulikuwa tunashinda kila siku kumuona, alilazwa nani pale Mwananyamala hospitali.
Mzungu anauma bawasiri. Ila mzungu wa Black.
Alikuwa mlalamishi, wewe ule mgahawa wanapima kidogo chakula. Huyu sio mzungu. Kaka, una chochote au niendelee kufanya ile kazi?
Yeah, nimepokea hela nikuachie chochote.
Au ni upendo. Japo nilisikia unaongea maneno, kabisa nitazitakasa, nitazitolea fungu la 10. Ni moja. Ni moja. Haya, asante.
Wewe ni asante.
Asante.
Nikuachie.
Niachie kaka.
Upige kazi.
Nipige kazi.
Ila malizia kwamba watu wajue mzungu wa Black walipanga apartment wanashare choo.
Apartment ziko kivule. Chumba na sebule 60. Mzungu malaria kila siku. Okay. Sawa. Kwanza nimevalishwa, la kuvalishwa limekaa vibaya. Nimevaa mwenyewe, nimeshonewa na suti yangu. Sawa. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nisisitize tu, watu wa Dar, hivi mnaichukuliaje Valentine? Yaani imepoa. Valentine mnanunua maua Mbeya. Kwanza Valentine za Mbeya zilikuwa zinagonga, yani zinagongea tarehe 13 inakuwa Jumamosi, 14 Jumapili. Maandalizi yake hiyo Jumamosi. Soko liko bize, watu wa kununua njegere, wa kununua samaki. Hapo yani unawaza ifike Valentine mupike chakula wewe na mwenzio. Hey, da maua 200,000. Ya, mimi watu wanaanza kusema Eliud umekaa single ni kama najiendekeza, lakini kumtunza mwanamke da hapana jamani, ni gharama. Na nafikiri tarehe 13 kulikuwa na mbu sana. Maana tarehe 14 watu waliamka na vidonda humu shingoni. Nikawa nasema kitu kimoja kwamba kwa nini mapenzi mikoani yanadumu? Cha kwanza ni location. Kwanza hiyo Jumapili saa 4 mama ananiambia twende ibadani, namwambia mama mimi naumwa. Namsubiri Jane Rose. Just imagine una date mwanamke ana majina mawili. Huyo Jane anakuwa sio mtata, huyo Rose. Mtoto unajua ile yuko amekuja kwenu, anaingia jikoni, unajua kabisa mama saizi hayupo. Anakuandalia wali na figiri. Ninachoiheshimu figiri jamani. Kwanza inajua kuuficha wali. Umewahi kula wali unajua umeisha, afu kibenua figiri unakuta kuna mwingine ulijificha chini.
Na ukiwa Dar hapa, kwa sisi tuliotoka mikoani tuna enjoy zaidi Dar, kuna vitu naona hamvipati. Kuna sehemu inaitwa Vingunguti. Jamani, makofi kwa Vingunguti kwanza. Vingunguti ni eneo ambalo utakuwa tu mbea hata kama hutaki. Kule kuna supu ya vifaa vilivyo ndani ya ng'ombe. Unapita kwenye nyumba ya mtu asubuhi, unasikia mtu anasema naomba ulimi. Unajua neno naomba ulimi ukiwa kwenye umri fulani na uko mwenyewe limekaa vibaya. Hapa kama muziki. Unatembea kidogo unasikia mwingine anasema naomba ngozi. Unasema huyu ndio mwenye tabia mbaya, anayeomba ngozi huyu. Kidogo tena mwingine naomba ubongo. Wanakula vitu vilivyo ndani ya ng'ombe kichwani mle. Hii mimi nilikuwa nafikiria nasema sababu nimeibrand sana Makongo. Yeah, by the way natokea Makongo. Watu wa Makongo mikono juu, mwakilishi wenu niko hapa. Sisi tumetoka mbali na Makongo tangu haina lami. Na mimi niliambiwa kabisa Makongo siione hivi, ni Masaki ya miaka 3. Ila kadri ninavyozidi kuenda nagundua nimepanga hosteli. Jamani. Makongo majirani kwa kuazima pasi. Ndio unajua tuko karibu na wanafunzi. Ijui. Yaani mimi nawashukuru sana, asanteni sana. Mtupigie kula. Sana.